Mke wangu, chakula kitamu lakini kimeisha. Kimeisha.
Aisha, mpenzi wa Yohana.
Samahani sana Amina, lakini mme wako aliniua miaka 3 iliyopita. Chumba namba 7.
No. Aisha ni nani?
Hmm? Hmm?
Aisha ni nani? Yohana, kumbe ni muuaji.
Amina mke wangu, si nimeshakwambiaga Aisha ni msichana ambaye tunafanya naye kazi kule kwenye kampuni.
Muongo, muongo. Kwani unakuwa muongo hivyo? Nitaka nijue Aisha ni nani. Unakuwa muongo hivyo?
Baby, relax.
Na relax nini? Kwa lipi? Nataka nijue ukweli. Aisha ni nani?
Baby, relax. Relax baby. Si nimeshakwambiaga Aisha ni sekretari wetu mpya. Umeona? Tunafanya naye kazi kule kwenye kampuni. Tena ni msichana ambaye ni mpole. Anaga maneno mengi mpenzi wangu. Mimi siwezi kuwa muongo kwako, niamini mpenzi wangu. Ha? Naomba niamini.
Hapana. Wewe uliniambia unaenda kazi. Hii ndio kazi naona hapa.
Amina mke wangu. Hii video sio kweli, hii video ni bandia mke wangu, mimi nakwambia. Hii video hapa ni bandia. Wanataka tu watuachanishe mimi na wewe mke wangu. Nakwambia. Wametengeneza kitu tu, hawapendi maisha yangu yaendelee mimi na wewe mke wangu. Mimi siwezi haya mambo, mimi siwezi, wananionea tu. Wananionea mke wangu. Siwezi, usiwaamini. Nakuomba usiwaamini.
Hapana. Naona kumbe ni muuaji kiasi hichi. Kumbe kabla yako kulikuwa na mwenzangu. Na ulimuua kifo cha katili kiasi hichi.
Dunia sasa inaniangalia kwa macho yote bila tapazia, nimefika mwisho siwezi fikiria. Hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia.
Amina, nilikuwa na ndoto kama za kwako. Nyumba, mtoto na mume mwaminifu.
Lakini mmeo alichagua pesa kuliko damu yangu.
Dunia nihurumie.
Nasikia baridi. Nasikia baridi kwa shingo.
Siku ile mkono huu ndio ulikuwa wa mwisho kunigusa kabla hajaniua. Na pete hii ndio ilitumika kunifunga.
Mke wangu Amina, tafadhali nakuomba unisamehe sana. Najua jinsi gani nimekukosea. Mke wangu, nilikuwepo kijana mjinga sana sana, nilitanguliwa na tamaa ya pesa. Inaniuma sana mke wangu. Baba yake Aisha alininyima mimi shamba. Tu ikanipelekea kufanya hivyo. Nisamehe sana mke wangu, nakuomba, naomba nisamehe. Mke wangu, unaona hii pete? Hii pete ilikuwepo ni ahadi, ilikuwepo ni ahadi ya mke wangu Aisha. Se, mama, naomba nisamehe. Ikanipelekea hii pete iko na damu, iko na damu ya Aisha. Mke wangu, naomba nisamehe tafadhali, mimi nakuomba, naomba nisamehe mke wangu. Mke wangu, naomba nisamehe, naomba nisamehe mke wangu. Mke wangu, naomba nisamehe, nakuomba, nakuomba, naomba nisamehe, niko chini yako, naomba nisamehe please, naomba nisamehe.
Wewe ni mgeni kwangu.
Hapana, mimi sio mgeni.
Miaka 3 tumeishi na wewe. Kumbe unakaa na damu ya mtu mwingine kwenye mikono yako. Aje sasa?
Nisamehe.
Kirahisi rahisi tu tunaomba unisamehe.
Nisamehe.
Unanichukuliaje?
Naomba nisamehe mke wangu. Naumia. Naumia mke wangu. Mke wangu naumia. Mke wangu naomba nisamehe. Nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Nisamehe mke wangu.
Baba. Baba.
Na mwanangu.
Mbona unalia?
Usijali. Usijali mwanangu. Niko sawa sawa.
Shikamoo, marahaba, heshima kwa wakubwa kanifunza mama.
Mtoto wa Yohana, jina lake ni Loveness. Ataota ndoto kesho saa 3 asubuhi.
Nishaweka mikataba kama
Unajua bado nashangaa, yaani hili jambo linaniweka njia panda. Yaani issue inafikia mpaka mtoto wa Yohana. Sasa itakuwaje?
Alafu hiyo ndoto itakuwa inahusu nini? Kwa sababu hao kamsi mtoto wa Yohana haote ndoto na si mkeo.
Wacha tuone, kwa sababu kwa sasa hatuna jawabu la maswali yetu.
Mtoto, wewe hauna hatia kama baba yako, lakini akikiri atakuwa huru. Hatua mbili zimebaki, Yohana. Kesho mtoto wako ataota ndoto na kesho kutwa utajihukumu mwenyewe.
Kesho asubuhi itabidi umejipeleka polisi, la sivyo tutaondoka kwa hii nyumba. Tumeshachoka drama za hii nyumba sisi.